Habari za saizi, habari za huko kwenu. Mungu awabariki, awape afya njema. Bwana, leo nilikuwa nataka nizungumze na wababa haswa, japo hii dawa itawahusu na wamama, lakini sio vile. Kuna hii miti hapa, kuna hii hapa kitu. Hii kitu bwana, wababa wengi sana mnalalamika, mna nguvu za kiume hatuna, mnaumwa matumbo hapa chini. Unaona hiki kitovu hapa kilipo, chini ya kitovu unakuta wakati mwingine kuna vuta, au unapotaka kwenda kukutana na mwanamke lazima uende chooni ukanye, au ujambe, au kakojoe. Yaani kama upo na dalili kama hizo, manake kuna ngili za aina nyingi. Yupo ngili ambaye yuko hapa, yuko ngili ambaye yuko kwenye tumbo. Yaani kuna mambo mengi sana kwa sisi wanaume. Kuta mwanaume kama ulizaliwa una umbile lako unaliona hili kubwa, lakini kadiri siku zinavyokwenda umbile lako linazidi kuwa chini, kuwa chini, kuwa chini, yani kuwa chini, linanywea. Sawa. Sasa hii dawa si kwa ajili ya kukunenepesha ume. Yani kama ulizaliwa una ume wako mkubwa na ukanywea, hii dawa itakurudisha pamoja na hii miti utatumia, itakurudisha katika hali yako. Dawa hii si ya kwangu, hii inatoka India. Hii hapa inatoka Tanzania, lakini huwa tunashirikiana sisi wote ni wataalamu. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na tatizo lolote ambalo ukitaka kwenda kwa mwanamke unasikia hapa panauma, hapawezi kusimama, hiyo ni ngili. Kwa hiyo kama una ngili, una tatizo lolote la kuumwa chini ya kitovu linakamata sana au paka ujambe, ndugu yangu, njoo chukua dawa, utarudi kama ulivyokuwepo. Utafurashi mwili, utaondoa mafuta mabaya, utaondoa kila kitu kichafu, vitu ambavyo ukishatumia hii dawa na hii vitu ambavyo vitakavyokuwa vinamiminika hapo chooni, ndio utajua binadamu sisi si kitu. Nite DR.MANYAUNYAU, kiboko ya wachawi. Hii dozi yote ni shilingi 50,000 tu. Hii dozi unaipata kwa shilingi 50,000 ya Kitanzania. Tunakutumia kokote, usihangaike kwenda kuliwa hela, gharama kubwa. Hii unarudi kama ulivyokuwepo. Hakuna changili, hakuna chanini, hakuna mungurumo, hakuna tena kule kujamba jamba ovyo. Maana kuna watu mnajamba jamba dakika pum, dakika pum, dakika pum. Sasa hapa ndugu yangu ndio unaondoa zile takataka zote na kila kilichokuwa kinakusumbua. Kama una choo chako cha kuflash, mimi siongeagi vitu vya nani bwana. Jamani, dawa zipo. Chungulia mzigo utakaouona hapo, utajua kitu gani nakwambia. Dawa hizi nafanya tu ofa, ni shilingi 50,000 tu. Kama unataka kutumiwa kokote, utatumiwa kwa gharama yako. Niongee nini tena ndugu yangu? Kitu murwa. Hii hapa ni ya vidonge, lakini ni vaasiri. Hii hapa ni ya miti. Nikikupigisha huu mchemsho huu utablow. Bana, Marekani nakuja kama kawaida. Usisahau kulike video zangu na kushare, na mbio unataka nifundishe nini ambacho unakihitaji. Mimi ndio mwenye dawa zangu. Kuna mtu mwingine unamsikia, oh, dawa zinatoka China. Jamani, hata serikali hizi dawa tunazotumia si zote zinatoka Tanzania, zote tunaagiza kutoka nje. Kikubwa zaidi ni ushirikiano. Kwenye tiba tunatakiwa watu mshirikiane. Kile ambacho wewe ukijui chukua kwa wenzako. Ndio utaalamu, kwa sababu wote tunasaidia watu, hatupo kwa ajili ya kushindana kwa ajili ya afya za watu. Hapana, lengo letu kuwasaidia watu. Kwa hata kama mimi sina dawa, eti mwenzangu ana dawa, eti mimi nishindwe kumuuzia dawa yake. Hiko kitu sio utaalamu, huo ni uchawi. Bye bye. Hello.